You God of God for the awesome time Mungu umetupatia katika jina la Yesu. Hata tunapokuja kupatana hapa siku ya kesho, God, I pray, Father God, may you have your way na uendelee kutushindania Mungu. Leta watu wengi Baba Mungu mahali hapa wakuje kusikia neno lako, maana Yesu uliambia Shetani ya kwamba a man cannot live by the bread alone but by your word. Your word, Father God, grow strong in the midst of life of your people. Maana kupitia Yesu it is written, uliweza kumshinda Shetani. Na ndani yetu tunapokuwa na neno lako Baba Mungu, kama vile neno lako lasema kwamba wale watajua Mungu wao watakuwa wenye nguvu na watafanya mambo makubwa. Tunapokaa ndani yako Baba Mungu, we are strong and we shall do exploit. Naomba Baba Mungu pia hii channel hii life yetu Baba Mungu ya Gospel Channel, Baba Mungu kainue Baba Mungu na ukabariki watu wengi. Yeyote atakuja mahali hapa Baba Mungu akiwa na hitaji yoyote katika jina la Yesu, kutana Baba Mungu na mahitaji ya watu wako. Thank you God for your cry. Na ni katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Tuseme amen.
Amen.
Amen. Type hapo, type hapo useme amen.
Amen.
Hapo chini.
Amen.
Type useme amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Thank you very much. God bless you all. Mungu abariki sana kwa wakati mema ambao tumekuwa in God blesses. Thank you very much. God bless you. God bless you and do you good. Tupataneni siku ya kesho na kesho kutoka saa 4 tupatane. Najua tutabarikiwa. Link, ukipata link just way ingia. Tushikane pamoja, we build the kingdom of God. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Matthew 11, Matthew chapter 11 verse 12 inasema ya kwamba the kingdom of God suffered violence and the violence you take it by force.